We, habari zenu, mumeshindaje? Yaani kugoroka ile, yani watu wengine wanasema kugoroka ni kukaa mwendawazimu, ni ile akili simeruka kidogo. Si lazima uende utoe nguo utembee barabarani ukiwa uchi ndio watu wajue wewe ushakuwa mwendawazimu. Mimi si nishashangaa, yani nimeshangaa mpaka nimesema kai, Mungu si ushuke unisaidie. Na nimekuja kuamini kweli wale watu wa Mungu, wale watu ambao Mungu amewabariki na akasema hawa ni watu wangu, hawa kwa sababu wanafanya kazi yangu, yani wale watu ambao wanasaidia watu. Unajua Mungu anapenda sana mtu anaposaidia watu wengine wanapokuwa kwa shida. Halafu wewe unatoka mahali unatoka na kimbelembele chako unaenda kugusa hao watu, unaenda kuwakosesha amani hao watu. Hey, utagoroka na utakaa mwendawazimu. Kweli watu wa Mungu hawauzwi. Sikiliza nikuambie, nataka utulie kabisa na ukaripie hapa, niweza kukuonyesha. Mimi nimeshangaa yule criminal mwenye alikuwa ameiba gari ya Senior Dave, imagine amekaa mwendawazimu. Mimi nimeshangaa jamaa ashakuwa mwendawazimu, yaani kuiba tu gari ya Senior Dave na kumhangaisha kiasi hiki. Na yale maombi yenye mumemuombea nyinyi mwenye mnaniangalia, maana mlikuwa mkisema tuombee Senior Dave, tuombee hawa watu wamekaa wabaya. Haya sasa kuwa mwendawazimu. Sasa mtaruka mseme sisi hatukumuombea. Anyway, hata mimi niliombea Senior Dave apate gari yake ili kazi zake ziendelee vizuri, maana anafanya kazi ya kusaidia watu. Sikiliza nikwambie, kabla sijaendelea na kabla sijakuonyesha mtu kama huyu na vile amekuwa mwendawazimu, angalia hii picha yenye iko hapa. Kuna magonjwa nimekuwa nikikuambia tangu juzi nyingi sana. Kama unasikia joints zikiuma, kama uko na mtu ako na pressure, arthritis na ile ugonjwa nikawaambia unapata sehemu za siri siko vizuri vile niliwaelezea, nikawaambia dawa hiko. Wewe nitafute, pigia mimi kwa hii namba ya simu upate dawa, ama yule mwenye unamjua na ako na tatizo kama hilo apate dawa na mambo iwe sawa. Sasa karibia nikuelezee. Mimi nimeona huyu mtu nikashangaa, nikasema Nkai hajienda kufanya mambo kama hii. Yaani kwanza huyu jamaa aling'oa milango ya gari ya Senior Dave. Alipong'oa milango akawa ametahadharisha yani Senior Dave mpaka akaona kasi yake iko hatarini. Hey, na that is why nimetangulia kukuambia usiguse wanaitwa wapakwa mafuta wa Mungu, wale watu ambao wamejitolea kwa kufanya kazi ya kusaidia watu wengine. Maana hawa watu wote ambao Senior Dave wanasaidia ni watu wa Mungu. Ilikuwa inafaa Mungu mwenyewe atoke mbinguni aje duniani aweze kufanya hiyo kazi, lakini kwa sababu hawezi akakuja, ako na maagents wake ambao wanafanya kazi yake. Maagent hao number one ni wale pastor, true pastor. Nasema true pastor ama niseme ni pastor kweli kweli, si kama wale pastor wa jana wa ile kanisa yenye Senior Dave alienda kutembea. Sio kama hao. Hao ni wendawazimu na hawawezi saidia mtu kabisa, na wale si pastor, na ile kanisa yao haisaidii. Na watu wengine ni wale watu ambao wamejitolea kwa kusaidia watu kama Senior Dave. Unapochukua mkono yako ukienda kukosesha watu kama hawa amani, na kuambia utapata tabu, utapata tabu yenye hujaiona tangu dunia iumbwe. Sasa angalia huyu jamaa, nimemuona kabisa ameenda barabarani akachukua ile mlango. Anyway, sicheki eti kwa sababu amekuwa mwendawazimu, lakini nimemwangalia vizuri kabisa huyu jamaa. Kachukua mlango wa ile gari, kakaa, katoa mlango nje. Si mnajua yule jamaa alikuwa ni mpiga pombe sana na mfutaji wa pangi, manake alikuwa hata kazi yake ni kuuza pangi. Sasa akaenda akachukua pombe na chupa kabisa, ameshikilia hivi, alafu huko mkono akatoa nje ya mlango wa gari na yuko hapo tu.
Unajua mimi ninashangaa. Sasa ana imagine anaona virako ndani ya gari, anaendesha gari na ni mlango wa gari ako nayo. Na ako na mlango wa gari ile ya Senior Dave. Hey, jameni. Ndio nimesema wacha nitengeneze video kidogo saa hii. Sicheki kwa ubaya na sitaki kucheka, lakini ni mdomo umeteresa. Manake mimi ni msabato, ndio nimetoka kanisani. Nashukuru sana, nimebarikiwa. Lakini nikasema hii nayo hainipiti. Na ninakuja nikikuambia wewe mtu ambaye uko hapo, usijaribu, usithubutu kugusa watumishi wa Mungu. Ukiona mtu mwenye anafanya kazi ya kusaidia watu wengine, mtu mwenye amejitolea kabisa kwa kusaidia watu wengine, wacha kumfanyia mchezo na kumtaabisha katika ile kazi ambayo anafanya. Maana sasa hivi kama Senior Dave angekuwa na ile gari yake na kawaida ya ile kazi yake alikuwa amepanga, ameendelea kuifanya vile alikuwa, hata saa hii angekuwa amefika Malindi, tuende Shakahora kutafuta hii kanisa yenye Grace amepelekwa. Lakini sasa hayo yote hayajawezekana kwa sababu ya huyu jamaa na hii timu yake yenye ilienda kuipa gari na ikaweza kumweka Senior Dave katika hali ya hatihati, hajui atafanya nini, atatraferi vipi. Hata nani hajapata mtoto wake yule KDF bado hajapata mtoto wake. Kuna watu wengine mahali fulani hapa na pale wanaohitaji msaada wa Senior Dave bado hawajapata kwa sababu ya hii nyang'au. Hii nyang'au ndio imeenda sasa ikaharibu mambo yote. But anyway, mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu mke wa Senior Dave aliamua kabisa akasema yeye ako na ile pesa yenye amesave, na ingine kabisa akasema ataenda kuuza nguruwe. Kumbe ni mfugaji wa nguruwe mzuri sana. Na nikashangaa kumbe nguruwe inauzwa pesa mingi hivyo. Auze nguruwe, achanganye ile pesa ako nayo, alipie Senior Dave gari itoke kwa garage 190,000. Anita Dave, mimi kwanza in advance na kupigia makofi. Nasema good, hiyo ni kazi nzuri. Na Senior Dave pia nilisikia amesema anakubali na anasema ni vizuri, amekaribisha sana huo msaada, manake atakuwa amemsaidia na ni kweli, si ni bibi yake, hana shida. So huyu jamaa, huyu chambasi criminal, mimi hata nikisema wacha agoroke, wacha awe mwendawazimu, arana reason, kwa sababu kutaabisha watu njia kama hiyo si kitu kizuri bwana, ni kuweka watu katika hali yenye haifai. Maana yeye mwenyewe hakuwa na msaada wowote wala hakuwa na huruma. Anapokuja amechukua gari ameiweka kwa msitu. Sasa yeye ni kung'oa mlango aenda auze scrap. Akucha ng'oe mlango mwingine auze scrap. Ameng'oa bonnet, mataa zote zimeng'olewa, zimeenda kuuzwa. Kwani unafikiria huyu mtu alikuwa na huruma na wewe? Alikuwa na huruma na Senior Dave? Hana huruma wowote na Senior Dave. Sasa ndio manake na yale maombi ambayo mumeomba. Mimi nashukuru manake tulikuja hapa tukasema jameni, tumweke Senior Dave kwa maombi. Tumweke Senior Dave kwa maombi. Tukaomba, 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 gari ya Senior Dave ikapatikana. Tukasema it's good. Hata kama imepatikana ikiwa haina parts zingine, mara imewekwa chumvi kwa engine. We don't worry. Mungu asaidie ili ile gari iweze kuwa vizuri. Na hapo hapo sasa shida ingine ikaingia. Senior Dave hana pesa ya kwenda kutengeneza gari. Yakawa ni hivyo tena, Mungu akatoa njia, gari imetengenezeka. Gari imelipwa na Anita. Alafu sasa ile wazimu. Mimi ni anyway, tunaambiwa usimcheke kilema na wewe usije ukawa kilema ama ukakisaa. Mimi simcheki kwa kuwa mwendawazimu, sicheki. Lakini ni ile najaribu kufikiria huyu jamaa. Unajua kuna ile kitu chenye unaomba, unaomba hiyo kitu na ukikipata mpaka watu wanakuonea huruma kweli. Hey, huyu jamaa mbona amekuwa hivyo? But that is what you asked for. You have been given what you deserve. So yule jamaa hata tungechukulia kwa mfano askari amekuja akashoot yule jamaa. Unajua kuna kifo kingine hata mnaweza mkafanya Kifo kimetokea, ni sawa, acha tukaachana nayo hivyo, manake huyu jamaa alikuwa ametusumbua. Hata watu msilie, kwa sababu jamaa alikuwa ni shida. Nonsense. But anyway, tumwachia Mungu. Mungu ndiye mwenye kujua yote. Sisi tuendelee kuomba. Let's trust in the Lord, na Mungu aweze kutufunulia njia zetu tuweze kuendana vizuri. Si Mungu awabariki jameni. Na kama umeangalia hii video, subscribe jameni. Hiyo subscribe yako ni muhimu. Na kama ulisubscribe jana na juzi, wewe usha subscribe, usubscribe mara ya pili, wewe uko sawa. Na wale wengine tunawakaribisha msubscribe, maana Amanya Media sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave na tunampenda sana. Simue na usiku mwema.